Moyo wa mwanadamu unagonjwa wa kufisha, ni nani huyu wezaye kujua? Bali Mungu Baba mbinguni. Kama ilivyoandikwa, mti mbaya huwezi kutoa matunda mazuri hata siku moja. Ndivyo livyo moyo wa mwanadamu uwazao mazalimu, hatua zake shikamana na mauti hata na kuzimu. Utavuna ulichokipanda, ndugu mpendwa, tazali ni afadhali umalizane na Yesu ingariki mapema, kwa kuwa yeye ndiye na wamiliki wote walio hai na tao walalao mavumbini. Utavuna ulichokipanda, ndugu mpendwa, tazali ni afadhali umalizane na Yesu ingariki mapema, kwa kuwa yeye ndiye na wamiliki wote walio hai na tao walalao mavumbini. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, lakini Bwana hupima mioyo na hata na viuno. Wengi tumebatika kuvikwa vizuri sana, kwa dunia hii imejawa na machafuko, ziki, magonjwa na njaa na mengine kadhalika. Wengi tumepewa karama mbalimbali, wengine unabii, wengine waimbaji, wengine wainjilisti, wengine mapasta, wengine mitume, na wengine tumevikwa majumba, wengine mashamba na vitu vyenye thamani, bila kutambua yote hayo ni maua, ni mvuto naotoweka kitambo hivi karibuni. Pendo katika Bwana, kumbuka kwamba uzima wa mwanadamu si kwa vitu alivyo navyo, bali karama ya Yesu uzima wa milele. Najua siku hiyo itafika, yenye vilio na maombolezo, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana, na vitabu vitafunguliwa, na kitabu cha uzima kitafunguliwa, nao waliolala katika mavumbi ya nchi, wengi wao Wengine wapate aibu na wengine wangae kama anga milele, na walioongoza wengi kutenda haki ao watang'aa kama nyota milele. Ndugu katika Bwana, tambua Yesu ndio njia, haki na kweli na uzima. Hakuna ndiye mbinguni bila kwa njia ya Yesu Kristo. Chunga sana matunda ambayo ulionayo, kwa Mungu aziakiwe. Utavuna ulichokipanda, ndugu pendwa, tazali. Ni afadhali umalizane na Yesu ingaliki.